Na wafanya biashara ndogo ndogo wa nchini, lakini pia kurudisha hisani kwa wananchi katika maeneo ambayo miradi hii ipo. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa shughuli za uchimbaji, uchenjuaji na uchakataji wa madini zinasimamiwa vizuri ili tuweze kunufaika na madini yetu zaidi. Rai yangu kwa wizara ni kuendelea kusimamia kikamilifu suala la uongezaji thamani wa madini yetu. Na nataka kusema hapa, suala la uongezaji thamani madini hapa nchini haliepukiki. Kuna kampuni ambayo leo ilikuwa isaini hapa, lakini baadaye tena wakakataa kipengee hiki cha kuweka thamani ya madini hapa nchini, na ndio maana leo wamechelewa kusaini hapa. Na ni waombe tu wizara kwamba kwa sababu mmeshakubaliana jana usiku na ratiba ilikuwa imeshaundwa, basi nakupeni uwezo, tukimaliza hapa mwende msaini nao na kazi ianze mara moja. Lakini nirudie ni kwamba tutachimba, tutachenjua, tutafanya kila kitu na kuongeza thamani ya madini yetu hapa nchini. Aidha, kupitia miradi hii nakumbuka nilishawahi kuzungumzia swala la kituo chetu cha Arusha cha jemolojia cha kuongeza thamani madini ya vito, lakini pia na taarifa za kukwama kwa ithibati ya kiwanda cha kuongeza thamani madini ya dhahabu cha kampuni ya STAMICO. Waziri, nikutake ufanyie kazi kwa haraka maeneo haya. Tukifanikiwa kuongeza thamani madini yetu, ni dhahiri kuwa fedha nyingi itabaki hapa nchini na vijana wetu watapata ajira. Lakini pia tuko wazi kwa wawekezaji ambaye anataka kuchimba aende na mnyororo wa thamani mpaka kuongeza thamani ya madini yetu. Tunawakaribisha waje, tutafanya nao, lakini wajue kwamba ubia utakwenda mpaka kwenye kuongeza thamani ya madini. Ndugu viongozi, kama alivyoeleza Waziri wa Madini katika hotuba yake, ni kweli kwamba sekta ya madini imeendelea kukua mwaka hadi mwaka na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Takwimu amezitaja hapa, sitaki kuzirudia, lakini lengo letu ifikapo mwaka 2025 sekta hii iweze kuchangia kwa 10% ya pato letu la taifa. Na kwa mwendo huu tunaokwenda, sina shaka tunaweza tukafika hapo au tukazidi kidogo, lakini nina hakika kwa sababu sasa tuko asilimia kwenye 6.7, tunaweza tukafika 10% baada ya miradi yote hii kuanza na kutekeleza kazi zao. Ndugu zangu, nafahamu kuwa katika mwaka wa fedha 2021 alishasema waziri target iliyowekwa ya makusanyo, lakini wameweza kuvuka. Na kwa hiyo katika mwaka wa fedha huu tulionao wamepangiwa wakusanye shilingi bilioni 650, ila na hakika wanaweza wakavuka hapa. Waheshimiwa wananchi na ndugu zangu, kama nilivyosema mapema, Tanzania tumebarikiwa. Tumebarikiwa kuwa na madini au mali asili au rasilimali nyingi. Lakini rasilimali au mali asili kuwa nayo tu sio utajiri. Utajiri ni jinsi utakavyoichimba, utakavyoiongeza thamani na kuongeza thamani kwenye pato la taifa. Na nimefurahi kusikia wawekezaji mmoja mmoja waliopanda pale, kila mmoja amelijua hilo kwamba tunawapa leseni, tunawapa kuchimba, tumeingia nao ubia. Lengo ni kuongeza uchumi wa nchi hii, lengo ni kuleta maslahi mapana ya taifa hili.